Katika dunia tulionayo, cheti cha kidato cha 4 na cha kidato cha 6 ni vya muhimu sana katika maisha ya mtu, kwa sababu unapokikosa cheti cha kidato cha 4 au kidato cha 6 kinaweza kikakufanya ukose fursa ambazo ulihitajika uweze kuzipata, aidha kupata kazi nzuri au hata kutoka nje ya mipaka ya nchi na kuweza kwenda katika nchi za ughaibuni. Charles Peter ni mwanafunzi wa shule ya sekondari British ambaye alikuja kujiunga na shule ya British kwa lengo tu la kutafuta cheti cha kidato cha 6 mara baada ya kupata scholarship ya kwenda nchi ya Ujerumani, na alipoulizwa cheti chake cha kidato cha 6 hakuwa na maelezo ya kuzungumza, hali iliyomfanya aje British School ili aweze kukitafuta cheti cha kidato cha 6. Tumsikilize Charles akitueleza kwa nini alikuja kujiunga na shule ya British.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana tena kwa nafasi hii kuweza kutoa walau historia kwa ufupi. Ndugu mtangazaji, maisha ni safari ndefu, na ukiona mtu mzima analia amepata. Katika safari ya maisha, elimu sio swala kubeza.
Naam.
Nilipofika kidato cha 4, wakati nilikuwa Kilimanjaro, nilijua kwamba nimemaliza ulimwengu, na nilichokipata hiyo 4.27 niliona kwamba itanitosha katika maisha, lakini kumbe elimu ni pana, elimu haina mwisho.
Ndio.
Basi baada ya kupata 4.26 ambayo iliweza kuniruhusu kuendelea na kusoma chuo, nienda kusomea mambo ya uongozi bora na utumishi. Baada ya hapo nilimaliza, na baada ya kumaliza, nashukuru Mungu nilipata kazi kwenye shirika ambalo makao makuu yalikuwa Ujerumani.
Ujerumani.
Ujerumani. Sasa safari ya scholarship ilianzia hapa ambapo nilipishana na gari la mshahara.
Sawa. Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Yaani nilinyang'anywa nyama kwenye mdomo. Namaanisha kwamba nilipishana na fursa.
Sawa.
Na fursa ikienda hairudi. Lakini sikukata tamaa.
Sawa.
Tukiwa kazini nilikuwa na marafiki zangu, walitokea wafadhili. Wale wafadhili walitoa scholarship ya watu watano kwenda kusoma Ujerumani.
Sawa.
Na baada ya hapo na mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao walichaguliwa kwenda kusoma Ujerumani.
Ujerumani. Sawa sawa.
Ujerumani. Basi baada ya kuchaguliwa tukaenda kwenye interview.
Sawa.
Baada ya kwenda kwenye interview, swali la kwanza ambao tuliulizwa, una cheti cha form 6?
Cheti cha form 6.
Cha kidato cha 6 yani.
Na wewe uliishia kidato cha 4.
Niishia kidato cha 4 na vyeti vya chuo vingine.
Ikaweje?
Kwa kweli hapo ni sawasawa kwamba ndege mjanja hunaswa kwenye tundu bovu. Nilikuwa sina namna, niliondoka kwa machozi kwa sababu nilikuwa sina cheti cha form 6. Niliwashuhudia wenzangu wakipanda ndege wakienda ughaibuni kwa macho,
Unawaona kwa macho. Kidato cha 6 cheti chake kikakufanya ubaki.
kikanifanya nibaki Tanzania na kushindwa kwenda ughaibuni.
Nini kiliendelea?
Basi baada ya hapo niliumia sana kama binadamu, maana nilikuwa najua maisha nimeyapatia, lakini wanasema tusikate tamaa.
Naam.
Nilipata msukumo wa kurudi shuleni na sehemu sahihi ikawa British.
Kwa hiyo ndo mwanzo wa wewe kuwepo British.
Ndiyo mwanzo wa mimi kuwepo British,
Lengo kuja kusahisha makosa ya kutokukitafuta cheti cha kidato cha 6 mapema.
cheti cha kidato cha 6. Namshukuru Mungu nilipata moyo mkuu. Mungu alinitia moyo, nikaacha kazi, nikaja British.
Kwa hiyo ulipofika British ukaanza kusoma kidato cha 4.
Kwa sababu kombi ilikuwa haija balance.
Aha.
Nikaanza mwezi wa 3 mwaka jana kwanza kusoma.
Sawa.
Ilikuwa ni mwezi wa 3 ili kutafuta kombi credit moja ili iweze kubalance, na baada ya hapo niendelee na kidato cha 5 na cha 6 nipate cheti ambacho nakitafuta.
Kwa hiyo kile cheti chako cha mwaka uliopita ulikuwa hauna credit moja.
Nilikuwa sina credit moja.
Kwa hiyo ulikuja British ili kutafuta credit moja itakayo kuruhusu wewe uingie kidato cha 6.
Credit moja. Ndio, na credit yenyewe ni ya history.
Okay. Ya history ndio kwa unaitafuta.
Ndio. Na unajua history ni mzizi wa kombi.
Sasa nataka kufahamu na Watanzania wanataka kufahamu, je, uliofika British hiyo credit moja umeipata au haujaipata?
Nimeipata na ziada.
Umeipata na ziada.
Ndio.
Umepata credit ngapi?
Nimepata credit 4 na B moja.
Credit 4. Manake zinakuwa 5.
Zinakuwa 5.
Wewe ulikuwa unatafuta moja, sasa hivi umepata 5.
Nilikuwa natafuta moja, nimepata 5.
Haya, tuendelee,
Kwa hiyo namshukuru Mungu, naona milango ya baraka au njia imefunguka. Nimeruhusiwa na kwa mujibu wa Wizara ya Elimu Tanzania imeniruhusu mimi kuendelea kidato cha 5 na cha 6. Hivyo nimerudi tena British kupambana kwa mwaka mmoja mwakani, iwe jua iwe kiangazi, lazima nipige division 1 au division 2 form 6.
Form 6.
Na British ni sehemu sahihi.
Kwa hiyo mwakani unafanya mtihani wa kidato cha 6.
Mwakani nafanya mtihani wa kidato cha 6.
Na lengo kukipata cheti cha kidato cha 6.
Ndio.
Ujerumani hiyo na zaidi ya Ujerumani utaenda.
Yaani naona milango ya baraka inafunguka. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuishukuru sana British, uongozi wa British, shule ya British. Uso huu ningemwazima nani? Yawezekana hata ningefanya maamuzi magumu mengine.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya uwepo wa British imetufanya kuwa wenye furaha na kufanikisha malengo yetu na ndoto zetu. Kwa hiyo naendelea kuwahimiza wazazi na walezi. Usihangaike kwa kumpeleka mwanao, mlete British atimize ndoto zake. British ni sehemu ya kurudisha future au ndoto iliyopotea na hatimaye kufanikisha malengo ya mtoto. Kwa hiyo naomba wazazi, walezi na wote wenye watoto, hata wale vijana ambao bahati mbaya mwaka huu wameanguka mitihani yao ya form 4, wasikate tamaa kukaa nyumbani, waje British. Hakuna kukata tamaa, ni kupambana mpaka kieleweke. Kwani British ni sehemu sahihi. Kwanza kuna sheria nzuri ambazo zinamlinda mtoto ili aendelee kukua katika malezi bora na afikie ndoto zake. Lakini ina walimu wazuri na uongozi mzuri na ulio imara wa kumhakikisha na msaidia mtoto aweze kufikia ndoto zake.
Mimi sina cha kuongezea sana. Umeweza kumsikiliza Charles, aliweza kupishana au kuikosa fursa ya kwenda Ujerumani kwa sababu tu hakuwa na cheti cha kidato cha 6. Yamkini na wewe hauna cheti cha kidato cha 4 au cha kidato cha 6 na unafikiri labda hapo ndipo mwisho. Huwezi jua fursa itakuja lini na kwa wakati gani. Sisi British School tupo kwa ajili ya wewe ili kukusaidia upate cheti chako hicho cha kidato cha 4 na cha kidato cha 6, uweze kukutana na fursa ambazo zikija zikukute katika mazingira ambayo ni mazuri na ukaweza kuzichukua. Kutoka British School, mimi ni Godfrey Juma.